Husna, kamati ilimwona wametoa milioni 106 na chenji chenji tu.
Na sita.
Na jana ilikuwa ni send off. Hivi ukikabidhiwa kama bi harusi jana vile milioni 106 na chenji chenji zile cheni cheni, zile pesa zinakuwa zako zile.
Ndio.
Yani za bi harusi.
Zinakuwa za bi harusi.
Hazihusiani kwamba ndio familia.
Sio za familia.
Zile inakuwa bibi peke yake.
Lakini sio za ndoa zile, mke na mume.
Ndio maana nataka kujua, nakuuliza, nataka kujua.
Za kwenye reception ndo za mke na mume.
Ah, kweli kweli.
Ah, okay.
Za kwenye send off za kwake, za kwenye kitchen party za kwake.
Zile za send off. Zile za Nandy.
Lakini kwa utamaduni mzuri na heshima tuliojengewa,
Ah, okay.
Bado hawajawa mwili mmoja.
ile pesa nisikilize basi.
Bado.
Mpaka wafunge ndoa.
Wewe.
Kwa utamaduni mzuri.
Kwa utamaduni na mila zetu, ile pesa itakuwa ya yeye na Billnass, kwa sababu utaonyesha roho ya upande mmoja kusononeka ndani ya familia.
Na okay.
Nisikufiche.
Jamani, reception si inakuja naye bwana harusi ana kamati yake.
Haija ndio maana basi kwa hiyo nataka kuniambia na tunakoza wote wawili kule ya mtu mmoja.
Kwa hiyo kamati ukitoa hela zile zinakuwa zote wote wawili. Hii send off ya mtu mmoja.
Acha nani wewe Geah. Na alikuwa anafanya nini pale bwana harusi?
Bwana harusi sikaja pale kama mgeni kuja kuona wakati unafanywa send off bwana.
Alikuwa anafanya nini? Na yeye kwenye send off pia anakuja kama nani?
Wa kwenye reception tayari washakuwa mwili mmoja.
Pesa.
Kwenye reception tayari ni ndoa.
Pesa.
Tayari washafunga ndoa wale.
Pesa, nisikize, pesa ya wote wawili. Msianze kuingiza makando kando, aanze ataharibu ndoa mapema sana.
Aka. We pesa ya bi harusi.
Akishaika dhana hiyo.
Hakuna.
Na kwa fikra yako ukisema pesa watu wawili inakatwa kati au 70%?
Kati kati jamaa kanunue makava.
Ai.
Lazima kate kati, jamaa kanunue makava simu atuweke pale.
Kati. Kati.
Au anakuwa nayo mwanaume.
Jamani, hela bi harusi, bi harusi anataka kumpa ampe tu kwa mapenzi yake.
Kwani Gea?
Kisheria uvolelewa hata alivyoambiwa.
Gea. Kipindi kile unaolewa, zawadi zako zilikuwa yani ile
Kapewa kabati na kitanda huyo. Unataka kumdhalilisha bure mtoto.
Halo. Aha.
wakati unaolewa zawadi zile kwenye send off zilikuwa share na mzabibu au?
Ah, zilikuwa za kwangu tu.
Ah, okay.
Sasa kitanda mnalalia wote. Sasa wewe cha kwako hicho.
Ah?
Kitanda wewe umeweza kwenye send off umepewa kitanda. Kitanda umepewa, hujapewa hela.
Sikupewa.
Na okay.
Nilipewa hela.
Husna?
Geah.
Kwako ilikuwaje?
Kwanza shughuli yangu kamati ilikuwa watu wawili, mimi bi harusi pamoja na Geah.
Na tukamaliza mziki wote na watu wakala wakanywa wakacheza mziki mpaka wakabiduka sarakasi.
Ah, okay. Tukamaliza. Wewe kwenye bajeti nakuamini.
Zawadi zote zilikuwa zangu.
Tu kwenye bajeti.
Zilizo kiki kwa.